Umaskini ni laana, na CCM na serikali yake lazima iwatoe watu kwenye umaskini ambao ni laana. CCM wakaanza, Lema ameita bodaboda laana. Sijawaita laana, lakini umaskini ni laana. Nani anataka umaskini kati yenu hapa? Kijana anaamka saa 11 asubuhi, anawahi mabasi, mtoto kalala, hamoni mtoto, anaondoka nyumbani, anarudi saa 7 usiku, mtoto kalala. Kuna wanaume hapa hawajawahi kukaa na watoto wao mezani kwa wiki mara moja kwa sababu ya kukimbiza unga na maharage.
Kweli kabisa.
Watoto wanakuwa bila kulelewa na wazazi. Jiulize, miaka 20 inayokuja, mtoto ambaye kulelewa na baba na mama, huyo mtoto atakuwa polisi, atakuwa jaji, atakuwa hakimu. Hakupata malezi ya kifamilia, utakuwa na jaji wa aina gani? Hao watu wanaangalia miaka inayokuja.
Hawaangalii.
Baada ya miaka 20 hao vijana wote wanaendesha bodaboda, nawaambia si laana, watakufa. Watakufa na upepo, wataumwa vifua, wataumwa migongo, wataumwa vifua. Mimi naongea kwa niaba yenu, serikali watafutie kazi, mnapewa hela kunipinga, shingo na mlegee. Na yoyote atakayenyanyua bango, na yoyote atakayenyanyua bango kuanzia sasa hivi ataanguka na bodaboda.
Asante baba.
Nabii kasema kila kijana amekuwa bodaboda. Kila kijana amekuwa bodaboda. Form 4 bodaboda, form 6 bodaboda, chuo kikuu bodaboda. Na mimi nikaja Arusha nikakemea, na hapa nakemea. Nimeona nchi nzima wanapiga kelele, Lema ametutukana. Si watukani, mimi nanyoosha rula. Ubodaboda ni umaskini. Kuendesha bodaboda ni kazi ya umaskini. Ndio maana mtoto wa Kikwete aendeshi bodaboda, mtoto wa Mwinyi aendeshi bodaboda. Kama ni ajira, na nyinyi ni wasafirishaji, Ridhiwani njoo basi na wewe msafirishaji.